Nampenda sana Yammy, natamani hata awe msichana wangu. Ni maneno ya D Voice kutokea WCB Wasafi, msanii na last born wa WCB Wasafi. D Voice anasema anapenda vile ambavyo Yammy anaimba, lakini vile na muonekano wake anavyoweka kitovu nje, basi yeye anapenda sana staili yake ya uvaaji, lakini staili yake ya uimbaji, hivyo anatamani awe msichana wake. Katika swali la msingi ambalo D Voice aliweza kulijibu kwamba aidha kama kuna kazi yoyote baada ya kuunganishwa wasanii kutokea lebo tatu, yani D Voice kutokea WCB, Mac Voice kutokea Next Level Music pamoja na Yammy kutokea The African Princess Label, kama kuna kazi yoyote ambayo wameiandaa kutokana na kukutanishwa kwenye tamasha ambalo lilihusisha wachekeshaji wawili Ndaro na Leonardo, ndipo ambapo D Voice akadai kwamba yeye ana mawe yake ambayo kwa sasa anatamani asimshirikishe mtu yoyote kwa kuwa anataka wanyoshe kwanza akiwa peke yake. Lakini katika suala la msingi kwamba kuna namna ambapo ni kipi ambacho anavutiwa kutoka kwa Yammy, ndipo D Voice akaweza kudai kwamba vya anavutia na vitu vingi, anavutia vest, yani style yake ambayo ya uimbaji, lakini pia anavutia the way alivyo, lakini pia na vile muonekano wake, basi yeye unamvutia hadi kwa anatamani kuwa awe msichana wake. Lakini kwa kuwa kwa sasa ana kazi nyingi ambazo anataka awanyoshe watu kwenye kazi zake hizo ambazo anazifanya ya mziki, basi hawezi kumshirikisha mtu, ila kuna kazi ambayo watakuja kuiandaa watatu hao wote kutokea lebo tatu kutokea hapa Tanzania, yani The African Princess Label ambayo inamilikiwa na mwanadada Nandy, lakini Next Level Music inamilikiwa na Rayvanny, lakini pia na WCB Wasafi ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. Ndipo ambapo D Voice anadai kwamba pengine ngoma tusubirie, ya Mungu ni mengi, tusubirie, anaweza kutoa ngoma hiyo ya wasanii watatu kutokea lebo tatu tofauti. Aliweza kujibu Mac Voice, aliweza kujibu D Voice, Mac Voice pamoja na Yammy waliweza kukutanishwa, wamekutanishwa kwenye show moja ambayo ilihusisha wasanii wote kutokea lebo tatu, waliweza kuperform kwa pamoja kwenye ukumbi wa Mlimani City, ambapo kila mmoja alionyesha uwezo wake, huku bosi wake Yammy ndio pekee ambaye hakuwepo kwenye hiyo show.